Mwana HAS_BILLION, hatimaye ndoto ya DiamondPlatnumz kuweza kuimiliki gari ya kifahari, gari kwa mara ya kwanza ambayo haijawahi kutembelea lami yoyote ile, na gari ambayo haijawahi kuendeshwa na mtu yoyote yule. Naizungumzia 0 kilomita, yani 0 kilomita, gari ambayo haijawahi kuguswa popote pale, imetengenezwa, imefungwa fungwa, imeendeshwa kwa mara ya kwanza na mwanamuziki DiamondPlatnumz. Ndoto ya DiamondPlatnumz kuweza kumiliki gari ya kifahari, nazungumzia Escalade 2020, imetimia na gari tayari imewasili ndani ya Wasafi, gari imewasili pale mjengoni, nazungumzia kwenye jumba la kifahari ambalo anaishi DiamondPlatnumz. Ni gari ambayo imeletwa kwenye container. Of course, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza ufahamu chochote kile, gari hii imeshushwa ndani ya container kama ambavyo unaweza ukawa unatazama kwenye hii video. Slowly, taratibu gari inateremshwa. Utakachokisikia tu ni kelele na mungurumo wa gari, kelele na mungurumo wa vyuma, lakini pia kelele na mungurumo wa container, namna ambavyo container lilikuwa linashuka taratibu. Nazungumza tena namna ambavyo container lilikuwa linashuka taratibu wakati DiamondPlatnumz anashusha hii gari. Na moja kati ya maswali mengi wakati gari hii inashuka, watu walikuwa wanajiuliza, je, ndani ya hii container kutakuwa kuna gari ya aina gani? Ndani ya hii container ni nini ambacho kitakuwa kimefungwa? Mimi nikaipata nafasi ya kutazama pia taratibu Doni Fumbwe pamoja na timu nzima ya wale viongozi wa WCB walivyokuwa wanafungua lile container kwa mara ya kwanza. Na kwa mara ya kwanza gari ya kifahari ikiwa inahitaji kutolewa ndani ya container ili iweze kuikanyaga ardhi ikiwa na 0 kilomita. Yani kama ni kutembea, ni wakati inanyanyuliwa na mashine kutoka ndani ya sehemu ambapo ilikuwa imetengenezwa, imefungwa fungwa na kuingizwa kwenye kontena kwa ajili ya kusafirishwa. Lakini pia kama imetembea mpaka sasa hivi ni pale ambapo ilikuwa inashuka ndani ya kontena na kuingizwa kwenye nyumba ya DiamondPlatnumz. Unaambiwa hii itakuwa ndo gari ya kwanza kuwahi kumilikiwa na msanii Afrika Mashariki yenye gharama kubwa, lakini gari ya kwanza kuwahi kumilikiwa na msanii nchini Tanzania ambayo inasoma 0 kilometers. Najua wewe magari yako mwana HAS_BILLION, huenda unaenda showroom kuweza kuchukua gari mpya ama unaagiza nchi za ughaibuni, especially sisi ambao tunatokea Afrika Mashariki, mara nyingi tunasikia kwamba magari yanaagizwa nchini Japan na imekuwa mara nyingi hivyo, lakini zile gari huwa sio brand new car 0 kilomita, inakuwa ni gari ambazo tayari zimeshakanyaga ardhi, lakini pia huenda zimeshaendeshwa na huenda pia zimeshapigwa honi mara nyingi sana, and unfortunately zimeshawahi kusoma pia kilomita nyingi mno. Lakini hii kwa mara ya kwanza DiamondPlatnumz anafanikiwa kuweza kuendesha gari ambayo haijawahi kuendeshwa na mtu yeyote yule. Maswali yalikuwa ni mengi sana pia wakati natazama kontena likifunguliwa. Moja kati ya post ambayo ilikuwa imewekwa ilikuwa inazungumzia kuhusiana na kitu gani ambacho watu wanajiuliza kwamba kinasomeka ndani ya kontena. Of course nilisoma hapa, kuna mtu ambaye kwenye akaunti nzima ya WCB Wasafi waliuliza hivi, wakasema maswali ni mengi kuhusu kontena, hebu tujadili kidogo, litakuwa linashusha hili kontena kitu gani? Na akaweka private jet KM0, yani kilomita 0, Rolls Royce kilomita 0, Escalade kilomita 0, ama inashuka album. Na then wakawa wamechekelea sana mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo, na of course nikaona kwenye kontena lile Gari ya kwanza ikiwa inashuka, na hii ni Cadillac Escalade 2020 ambayo ilikuwa ni 0 kilomita ambayo DiamondPlatnumz alikuwa ameweza kuitoa kwenye hilo container kwa mara ya kwanza kabisa. Of course gari ilikuwa inaendeshwa kiukweli kabisa, wale ambao wamepata nafasi ya kuona, ilikuwa inaendeshwa kwa mahadhi fulani hivi, inaogopeka, yani inaogopa watu wasije kagusa pembeni, ili mradi tu isije ikachafuliwa. Na gari iliweza kuingizwa mpaka ndani, ikafikia ndani ya Wasafi. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuiona, kikweli kabisa ni moja kati ya magari ya kifahari kuliko kawaida. Lakini pia cha kushangaza bwana, huenda labda zimeshuka gari zaidi ya moja. Ukitazama hii video ambayo unaitazama inaonekana Escalade kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona, lakini mara baada ya kuweza kutazama hii, kuna video pia ambayo nimefanikiwa kuweza kuitazama ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo gari ilikuwa inaingia ndani, na wakati gari inaingia ndani, pembezoni kamera ikazunguka, nikaiona tena gari nyingine brand new car, na unaweza ukawa unaona pia mwana HAS_BILLION, hii hapa moja kati ya magari pia ambayo yameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia hapa, Escalade mpya kabisa naiona hapo, lakini pia naona gari zaidi ya moja. Moja kati ya vitu ambavyo Aristote aliwahi kuvizungumza, alisema DiamondPlatnumz anaagiza magari mengine tena mapya, na of course ninachokiona ni magari mengine tena mapya mawili, na hizi gari ni gari za kifahari kiukweli kuliko kawaida. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa sana mitandao ya kijamii, najua tunapoizungumzia hii gari basi tunakuwa tunazungumza gari moja ya kifahari kuliko kawaida. Kuna watu ambao walisema kwamba haiwezekani DiamondPlatnumz aka Chibu Dangote kuja kumiliki gari za kifahari kama hizi. Mwana HAS_BILLION, nikwambie tu ya kwamba tayari hizi gari zimeweza kununulika, gari imewasili pia, na of course tunaweza kuipata nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hii gari imeweza kuingia. Kwa wale ambao labda huenda hawajapata nafasi kabisa kuweza kuzifahamu hizi gari, labda niwaambie tu kwamba hizi ni miongoni mwa gari ambazo zinagharimu pesa nyingi kuliko kawaida, na kwa mwaka 2021 hii gari inagharimu kiasi cha pesa kwa namna ambavyo wameandika, wamesema Escalade starts at hii US dollar 77,490, yani inagharimu dola za Kimarekani 77,490. Ni moja kati ya gharama ambayo ameweza kuandika, lakini pia wanasema ESV version ya Escalade, hii ni gari ambayo ina cost kiasi cha dola 80,490. Kwa hiyo kuna utofauti wa dola 1,000, I mean 10,000 kati ya gari ya kwanza ambayo ni Escalade 2021 version ya kwanza ambayo ilikuwa inauzwa kwa dola za Kimarekani 77,490, lakini pia kwa hii mpya ambayo sasa hivi ambayo inatumia pia wanaita luxury trim inagharimu kiasi cha dola za Kimarekani 80,490. Kuna utofauti wa dola za Kimarekani 10,000 na dola 10,000 mwana HAS_BILLION zaidi ya milioni 23 utofauti wake. Sasa dola 80,000 ni moja kati ya kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho tukisema tunafanya conversion kwa haraka, dola 80,490, basi utagundua kwamba ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambazo tuna uwezo wa kuzikonvert kwa pesa ya Kitanzania. Na of course nilivyopiga haraka haraka ni kwamba gari moja inagharimu zaidi ya milioni 200 za Kitanzania, yani zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Kwa wale ambao wamekuwa wakipiga mahesabu haraka haraka, wanaweza kukuta kuna zaidi ya gari moja zaidi ya milioni 201 hivi. Kwa hiyo tunapokuja kupiga hii kwa haraka haraka kwa pesa ambayo nimeipata kiwandani, unapoinunua unainunua kwa pesa ya zaidi ya milioni 201. Lakini tukija sasa kwenye masuala ya hii ni gharama ambayo iko sokoni kwa sasa hivi. Tukaenda kwenye gharama ya kuitafuta sasa 0 kilomita, nadhani huenda ikawa ni zaidi ya hapa. Tukija kwenye gharama za usafirishaji, gharama za bandarini na gharama zingine, watu wanakuambia huwa ina double ama ina triple. Kwa hiyo Kama ni swala la pesa, basi DiamondPlatnumz amewekeza hela nyingi sana kuweza kununua gari hii, na natumaini ya kwamba tayari umeifahamu. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukupasha kuhusiana na hii gari, na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,